Ama kweli vizuri huwa havidumu. Mimi naamini kwamba katika kwenye mazuri kuna mabaya mengi yamefichika. Sawa, binadamu anaweza kawa na mabaya mengi, lakini mazuri anayoyafanya ni mengi zaidi. Kwa nini tusimwangalie katika jicho la tatu? Ifahamu hotuba ya mwisho aliyoiandika Muammar Gaddafi. Ukitaja Libya usipomtaja Muammar Gaddafi utakuwa umefanya kosa kubwa sana, kutokana na makubwa aliyowafanyia watu wake. Na hii ndiyo hotuba ya mwisho aliyoweza kuiandika Muammar Gaddafi kabla hajaweza kufariki. Karibu sana, hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Waswahili wanasema Muafrika ama mtu mweusi unaweza ukampa kila kitu, lakini akataka zaidi. Akakwambia mimi nahitaji Serengeti Light, ukasema haya, chukua hii hapa pombe yako. Akakaa kidogo akwambia hapana, niongeze balimi. Ukampa balimi, akasema hapana, nataka na kimpumu ama common. Ndivyo watu weusi walivyo. Tujifunze kitu kikubwa sana kupitia hotuba hii ya mwisho ya Muammar Gaddafi. Hotuba hiyo inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu au Allah, Mungu mpaji na mwenye rehema. Kwa miaka takribani 40 ama ilikuwa zaidi sikumbuki. Nachokumbuka ni kuwa nilifanya kila nilichoweza kuwapa watu wangu nyumba, hospitali na shule. Na kila walipohisi njaa niliwapatia chakula. Nilifanya Benghazi kutoka jangwa kuwa ardhi nzuri ya kilimo. Nilisimama imara dhidi ya Ronald Reagan, rais wa zamani wa Marekani. Alipomuua binti yangu niliyemuasi, alikuwa anajaribu kuniua mimi, lakini akamuua yule binti yatima maskini. Niliwasaidia kaka na dada zangu wa Afrika fedha kupitia AU. Nilifanya kila nililoweza kufanya watu wangu waelewe maana halisi ya demokrasia, ambapo watu wa tabaka la chini niliwapa madaraka, lakini hawakuridhika. Hata aliyekuwa na nyumba 10 alitamani nyumba zaidi. Aliyekuwa na nyumba mpya na fanicha nzuri hakuwahi kuridhika, alihitaji zaidi. Kwa jinsi walivyokuwa binafsi, walihitaji zaidi. Hivyo wakawaambia Marekani kuwa wanataka demokrasia na uhuru. Hawakujua kuwa demokrasia walioitaka ilikuwa ni mfumo wa unyonyaji, ambapo mbwa mwenye nguvu zaidi wala mbwa wadogo. Walikuwa hawasikii wala hawaoni. Walitaka demokrasia, wakasahau kuwa hata Marekani hawakuwa na huduma za afya za bure, dawa bure, elimu bure na chakula bure. Huduma hizi za bure zilipatikana Libya pekee. Nchini Marekani, mtu maskini ama fukara hana cha bure, labda awe ombaomba au avuje jasho za kuhemea. Haikujalisha nilifanya kwa kiasi gani, bado hawakuridhika. Lakini wapo waliojua mimi ni mtoto wa Gamal Abdel Nasser, Mwarabu pekee halisi na kiongozi wa Kiislamu tuliyewahi kuwa naye tangu enzi Salah al-Din. Wakati Nasser anapigania mfereji wa Suezi kwa watu wake, nami nilikuwa napigania Libya kwa watu wangu. Nilikuwa najaribu kufuata nyayo zake ili kuwaweka watu wangu huru kutoka kwenye makucha ya wakoloni wanaotuibia. Lakini kwa sasa niko mateka katikati ya majeshi makubwa ya dunia katika historia. Mwanangu mpendwa mwenye asili ya Afrika, Barack Obama, anataka kuniua. Na yote ili achukue uhuru wetu, achukue haki yetu ya huduma bure za afya, huduma bure za elimu na chakula chetu, na kutuletea mfumo mpya wa Kimarekani wa kuiba uitwao ubepari. Lakini wote katika dunia ya tatu tunajua maana yake. Maana yake ni kuwa washirika wanatawala mataifa, wanatawala dunia na watu wanaishi kwa kuteseka. Kwa hiyo hakuna mbadala kwangu, lazima niwe na msimamo, na kama Mungu atapenda nitakufa kwa mapenzi yake. Mapenzi yake yaliyofanya nchi yetu kuwa ardhi yenye rutuba, chakula bora na huduma bora za afya. Mapenzi ya Allah yaliyowezesha tukawasaidia kaka na dada zetu wa Afrika na Waarabu waliokuwa na shida za kufa mtu. Sipendi kufa, lakini nitakufa ili kuiokoa ardhi hii, kuokoa watu wangu na wengine ambao ni kama wanangu. Acha nife. Acha sauti hii iwe agano langu kwa dunia kuwa nilisimamia kupinga uvamizi wa NATO. Nilisimama kishujaa kupinga usaliti wa nchi za Magharibi na nia mbaya za kikoloni. Na hapa nimesimama na ndugu zangu wa Afrika, kaka na dada zangu Waislamu kama ngao yangu ya matumaini. Wakati wengine walipokuwa wanajenga majumba ya kifahari, mimi niliishi kwenye nyumba ya kawaida sana na kwenye mahema. Siwezi kusahau maisha yangu ya utoto kule City. Sikutawanya rasilimali za nchi yangu kipumbavu. Na kama alivyokuwa Salah al-Din, kiongozi wetu katika Uislamu, nilichukua kidogo sana kwa ajili yangu na sehemu kubwa niliwapatia wananchi wangu. Watu wa Magharibi wameniita kichaa, mwenda wazimu, lakini wanajua ukweli kuwa mimi si kichaa wala mwenda wazimu, ila waache Waendelee kudanganya. Wanajua hii ardhi ni huru na haipo kwenye himaya yao, wala haipo kwenye himaya ya kikoloni. Huu ndio msimamo wangu na dira yangu, na imekuwa wazi kwa watu wangu pia. Nitapambana hadi pumzi yangu ya mwisho ili watu wangu wawe huru. Mwenyezi Mungu atusaidie tubaki waaminifu na tuwe huru. Na hiyo ndiyo hotuba ya mwisho ya Muammar Gaddafi. Unajua, kuna watu wengi sana wanaamini kwamba sawa, Afrika kulishawahi kuwepo na madikteta ambao waliamini kwamba wakitoka wao hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuendelea kutawala na kulinda vile walivyopambania toka ujanani mwao mpaka uzeeni mwao. Na wakitizama mambo mabaya walioyafanya katika juhudi za kuleta maendeleo na amani kwa watu wao, wanaogopa maadui waliojitengeneza kuweza kuwamaliza. Mungu ibariki Afrika. Mungu abariki imani yetu. Mungu abariki amani zetu. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Real Time TV. Fanya maamuzi sahihi katika uchaguzi, epuka vurugu, amani iweze kutawala. Afrika ni bara la amani. Mimi nakutakia siku njema, yajayo yaendelee kuwa mazuri na mema. Bye bye.